Mimi swali langu ni moja tu, Mheshimiwa Bwege.
Ndio.
Uliona mpango ambao kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unaendelea kutengeneza hujuma kwenye chama chako wakati ule, na leo ndo umezungumza kwa mara ya kwanza kwa umma, lakini nataka kujua kuna alert yoyote ulishaiteta na viongozi wako kipindi kile, kwa sababu kama kuna hatari ulianza kuiona, maana yake kuna tahadhari ingeweza kuchukuliwa, inawezekana hapa tusingefika, licha ya kwamba kwa umma unaosema leo, lakini huko nyuma kuna hatua zote ulichukua, maana yake kwa kuwanongoneza viongozi wako kutokana na mazingira,
Ndio. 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 Siku ile ile. Siku ile ile nilipomaliza kuongea na yule mheshimiwa, nilikwenda kwa katibu mkuu Ado. Siku ile ile nikamwendea Ado, Ado, mimi nimeitwa toka Kilwa. Kuna 1 2 3 4 5. Siku ile ile na Ado akampigia simu KC Mheshimiwa Zitto. Siku ile ile, saa ile ile. Bwana, kuna jambo hili hili, kaja Bwege hapa, kaniambia hivi hivi hivi. Kwa hiyo swali lako ni zuri kabisa na nilisahau kipengele hiko. Ni kweli kabisa, siku ile ile nilimwambia Ado na alikuwa anajua Ado. Alikuwa anajua Ado na KC alikuwa anajua, wakati huo alikuwa bado hajajiuzuru Mheshimiwa Zitto Kabwe.
na walikueleza nini kwamba watafanya nini?
Wao walisema basi kama ni hivyo, makami niliwaambia kwa kuwa jambo lenyewe hili lishafikia hivi, hawezi kuzuia tena, kwa sababu ile ilikuwa tena Jumatatu, ilikuwa ndio ile Jumatatu azuie, Jumanne tusifanye mkutano. Kwa hiyo lile jambo lenyewe likafa, kwa sababu hawezi tena kufanya chochote ilikuwa. Hawezi kufanya chochote ilikuwa. Kwa hiyo nilitoa taarifa mheshimiwa kwa Ado. Hata sasa hivi mpigie simu tu Ado atakwambia kweli aliniambia.
Kwa Mheshimiwa Bwege, mazingira haya kwa nini unayafananisha na mazingira ya Anacom na mazingira ya Monalisa?
Juzi nilisikia anahojiwa yule Said Miraji. Said Miraji rafiki yangu sana. Alikuwa anahojiwa na vyombo vya habari kwamba huyu nani Monalisa huyu.
Mona Lisa.
Huyu kwa nini alifanya hivi? Sasa mazingira haya niliyofanywa mimi naamini ndicho alichofanyiwa Monalisa, ametengenezwa kwa makusudi na system. Na anakomu hivyo hivyo. Ni mpango rasmi uliotengenezwa na system.
Lakini mheshimiwa, huoni kama inawezekana wakati mwingine vyama vya upinzani pengine kuna vitu vyao havifanyi sawa sawa, kwa sababu mpaka watu wanakuja kukushawishi na nini na nini, maanake inawezekana kuna ombo wanaonekana. Inawezekana labda mfano sakata la chama chako kuhusu ishu ya Mpina, madai ni kwamba taratibu zilikiukwa za ndani ya chama chenu. Sasa kabla wale ambao unasema wamekuja kushawishi, hauoni kama kuna mapungufu wanayaona ambayo inawezekana nyinyi wenyewe ndani mnashindwa kuyashughulikia na hao wabaya wanatumia hilo ombo kujipenyeza?
Inawezekana yako mapungufu, lakini mapungufu hayo sio katika mambo ya upinzani tu. Hata serikali ya CCM unsikii pole pole huko ana mapungufu kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msajili kafanya nini? Mahakama imefanya nini? Kwa hiyo mapungufu katika vyama yapo tu, hata CCM yapo. Na watu wa CCM wanalalamika kwamba upatikanaji wa urais wa Samia Suluhu sio sawa sawa. Akina Polepole wanasema watu wanakwenda mahakamani, watu wameandika kwa barua kwa msajili, msajili kafanya nini? Mahakama imefanya nini? Kwa hiyo mapungufu vyama vyote vina mapungufu, na hakuna kisichokuwa na upungufu zaidi ya Mwenyezi Mungu tu. Upungufu upo tu mheshimiwa. Au mheshimiwa unasemaje? Awafu hata CCM wanalalamika kwamba upatikanaji wa rais sio sawa sawa, hazikuvunjwa kanuni, fomu ya kuchukua, wadhamini wa kuchukua, sio nasema. Na watu sio muandikia msajili, msajili kafanya nini? Na kwa nini haki itendeke kwa upande wa kwa upande wa wapinzani tu? Hawa CCM wakiharibu hakuna kitu kinachukuliwa. Kwa hiyo ni kweli mapungufu hata CCM yapo mapungufu. Lakini wamechukua hatua gani sasa? Mapungufu ya ACT na mapungufu ya CCM kama ukiyachunguza yamefanana, tena makubwa ya CCM. Mbona kutolewa Samia? Mbona kutolewa Masamia? Kwa hiyo mapungufu yapo. Mapungufu yapo. Vyama vyote vina mapungufu. Kuna chama kilichokuwa kamili. Na huo ndio binadamu. Asiyekuwa na mapungufu ni Mwenyezi Mungu tu. Lakini binadamu mapungufu yapo, vyama mapungufu yapo. Ndio maana katika taasisi yote kuna fursa, kuna changamoto, hivyo vitu vivyo tu duniani. Hivyo tu duniani. Mheshimiwa mwandishi, nimekupenda sana swali lako. Wewe kijana wewe unajua kuuliza maswali wewe.
Sana kuuliza maswali.
Mheshimiwa Bwege,
Ndiyo mheshimiwa.